Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Neema Msafiri. Katika harakati za kukuza na kuendeleza lugha adhimu ya Kiswahili, leo nimebahatika kukutana na nguli wa Kiswahili Mtila almaarufu kama kijukuu cha Shaban Robert. Habari yako kijukuu?
Salama kabisa, nashukuru kuweza kupata mwaliko katika viunga hivi vya watu wanaofanya harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Na mimi nimekaribia, nashukuru sana.
Asante pia. Kijukuu, katika awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan katika lugha ya Kiswahili, kitu gani ambacho kimeongezeka?
Naam. Naam. Asante sana. Katika awamu hii ya sita ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefanikiwa katika mambo mengi sana, lakini kitu kikubwa ambacho amefanikiwa katika msamiati kuweza kuuisha misamiati ambayo ilikuwa haitumiki mwanzo na sasa hivi kuanza kutumika. Kwa mfano, kuna maneno ambayo Mama Samia ameweza kuyatumia ambayo sasa hivi yalikuwa yanatumika mwanzo, lakini sasa hivi ameanza kuja kuyapa nguvu na kuweza kutumika kiurahisi zaidi. Kwa mfano, maneno kama vile nitakuparura. Neno hili mwanzo kwenye Kiswahili lilikuwepo, lakini baada ya yeye kuja na kulitumia basi limezidi kushika kupata nguvu na kuweza kutumika. Neno nitakupuliza, ukiniparura na mimi nitakuparura. Naona ukinipuliza na mimi nitakupuliza na kukupapasa. Neno kupapasa limetumika sasa hivi linazidi kushika hatamu baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kulizungumza. Lakini pia tunaona maneno mengine kama vile neno anaupiga mwingi. Hili ni neno ambalo au haya ni muunganiko wa maneno ambayo au hii ni kauli ambayo ilikuwa mwanzo haipo, lakini neno hili lakini asili yake ni masuala ya michezo, watu wa mpira, kwamba mchezaji ambaye anafanya vizuri uwanjani basi wanasema kwamba anaupiga mwingi. Lakini neno hili sasa hivi limezidi kukua kwamba mtu yoyote ambaye yuko sehemu yoyote kazini, anafanya kazi ofisini, basi akiwa anafanya kazi vizuri, basi watu husema kwamba anaupiga mwingi. Kwa hiyo neno lazidi kuzagaa, lazidi kuenea, lazidi kukua. Kwa hiyo pia neno hili limeweza kugundulika au kushika hatamu katika awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na maneno mengine kama vile kwa mparange, nao pia lazidi kuongezewa umaarufu. Kwa hiyo mwisho wa siku basi watu wenye dhamana, baraza na mabaraza yanayofanya harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili wanaweza wakakaa chini wenyewe na kuweza kutafakari kuhusu maneno haya na kuweza kuyaingiza katika kamusi sanifu na kuweza kutumika. Naam.
Neno la mwisho kijukuu, kwa nini Mama Samia Suluhu anahitaji pongezi?
Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji pongezi sana kwa sababu ni mtu ambaye anafanya harakati nyingi sana hususan za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili, lakini pia yeye ndio anaongea Kiswahili sanifu. Ni rais pekee ambaye anazungumza Kiswahili sanifu sana akiamua kuzungumza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Mwisho tu niseme kwamba ukiona faafu inapongezwa ujue faafu hiyo, ukiona faafu inapongezwa ujue pongezi hiyo ina faafu ndani yake, na ukiona kasoro inapongezwa ujue pongezi hiyo ina kasoro ndani yake. Nimalizie tu kwa kusema kwamba tujiandae kuhesabiwa sensa 2022.
Huyo ndo nguli wa Kiswahili.
Asante sana.